Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi kama hichi, mahali popote pale ulipo, aidha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nipende tu kukukaribisha tena katika siku nyingine. Leo nitakuwa na somo fupi la wewe kujitafakari, na somo linasema nyakati za hatari. Je, unajijua kwamba upo katika nyakati za hatari au la? Jipime, jitathmini. Ukishajiona upo katika nyakati za hatari au tupo katika nyakati za hatari, anza kufanya matengenezo. Mungu akuongoze, akujaze na Roho Mtakatifu. Nitasoma katika kitabu cha Timotheo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, napo nitasoma. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za nini? Za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Ukijiona unajipenda mwenyewe, unapenda fedha, ujue upo katika nyakati za nini? Za hatari. Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Mtu anatukana atii wazazi wake. Wasio na shukrani, kama huna shukrani. Wasio safi, unafanya matendo machafu hayampendezi Mwenyezi Mungu. Wasiopenda wakwao, upendi ndugu zako. Wasiotaka kufanya suluhu, yani unagombana, hutaki kufanya suluhu, unaona kabisa umemkosea mwenzako, lakini hutaki kufanya suluhu. Wewe mwenye ndoa, wewe ambaye huna ndoa, wewe umegombana na ndugu yako lakini hutaki kufanya suluhu, unaona kabisa hili ni kosa na ndugu yako anakufuata, aidha wewe amekuona umemkosea na kuambia, unajifanya wewe ndio kiburi, lakini ndugu yako bado anakuvuta kwenye ndoa. Vivyo hivyo, ukijiona hutaki kufanya suluhu, ujue upo katika nyakati za hatari. Tunaendelea. Wasaliti, mnasalitiana kwenye kazi, aidha kwenye ndoa. Ukiona ni msaliti sehemu fulani, ujue wewe upo katika nyakati za hatari. Anasema wakaidi, wenye kujivuna. Wewe unajivuna, ni mkaidi, ukiambiwa hichi hutaki kuelewa. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, unapenda mambo ya starehe kuliko kumpenda Mungu. Anasema lakini wenye mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Nimekupendekezea ujiepushe na watu kama hao. Unajifanya wewe ni mtakatifu, unaenda kanisani, unafanyeje, unatoa zaka na sadaka, unaona watoto yatima, lakini ndani yako huwapendi ndugu zako. Mkaidi, msaliti, unajiona wewe ni bora na faina, yani wewe ni kiongozi hapo kanisani, mwimba kwaya, unasema bila mimi kwaya haiendi. Upo kwenye taasisi fulani unaongoza, bila mimi taasisi haiendi. Tambua upo hapo kwa kusudi maalum. Ukiishi katika design kama hii, ujue upo katika nyakati za hatari. Unapenda anasa, mvinyo, mademu, wanaume, unachanganya, unasaliti ndoa, alafu unaenda kanisani, unashika kitabu cha Biblia, unaanza kuimba nyimbo za mapambio, lakini kumbe umetoka kufanya mambo ya uchafu, aidha kuzini. Tambua upo katika wakati wa hatari. Somo hili likuvute karibu na Kristo. Somo hili likuelekeze juu ya msalaba wa Kalvari. Tazama mikono ya Yesu inavuja jasho, inavuja damu kwa niaba yako. Na msamaha umewekwa bure, haijalishi unapitia katika kipindi gani. Tambua tupo katika wakati hatari. Je, lengo lako ni kuishi maisha matakatifu au lengo lako ni kuingia katika adhabu? Mimi na wewe tujitafakari, kisha tuchukue hatua. Mungu akubariki, Mungu akuongoze unapozidi kutafakari maandiko matakatifu na kujaze Roho Mtakatifu kuanza kufanya matengenezo. Bwana akubariki na kukuangazia uso wako.